Poa sana bro, uko aje?
Eh, niko fiti.
Long time. Kutoka Lavivo mlifunga Lavivo mkapotea kabisa.
Long time. Mazee.
Noma sana. Uko poa?
Ya, niko fiti kabisa.
Hata mimi niko poa manze, niko fit.
DJ Dibul, naweza ambia watu waenda wapi?
Yes. Naenda Dubai for a gig ya show yangu ya kwanza ya mwezi wa huu ya kwenda ya May, show ya May ya kwanza ya kutoka nje ya Kenya. So the next one nitakuwa naelekea Dubai. Naelekea UK, but for now naelekea Dubai. Niko na show on Saturday. Place inaitangwa Deira. So nitakuwa nacheza hapo.
Kabisa wasanii wenye utakuwa nao tu unaweza tutajia tu yani.
Mimi niko tu solo kivyangu.
Au unaenda solo?
Na hii ya Dubai naenda peke yangu, lakini ya UK that is next week. But one takuwa na Waithaka, Tony Young, itakuwa na Muthoni, itakuwa sisi wote hapo hivyo. Tutakuwa tunapiga shughuli hapo hivyo UK, Bentford, tutakuwa na kitu inaitwa Wendo Festival.
No.
Nikuulize tu like what should we expect from there when vile utakuwa unafika kule, because you have a big show over there, so what should your fans expect?
Yeah. Of course vitu noma noma wanaelewa show yoyote ya Mr. Dhigidha ijiangusha ama ni unaongea uongo? Wewe si ni uko na bas.
Wewe ni mnoma wewe.
Anyway, so manze tupate hapo hivyo watu wa Dubai na mbuy tickets zenu, tutakuwa tunapiga shughuli hapo Saturday this coming Saturday. Kama uko area yote ya Dubai, Abu Dhabi ama place yote, tupatane Dubai. Mr.
Because kuna sorry, because kuna tumeona of late of issues, tumekuwa tumeona some DJs naenda huko, artists naenda huko, lakini ma promoters kuna vile wafanyi vizuri kule.
Dhigidha niko area. I know, I know, I know. Ngoja tu hope for the best, lakini hakuwezi kosa mapromota wawili watatu kadhaa wenye pia wanajaribu kutake advantage ama pia unajua kwa hii soko pia soko ikuagi safi kila time. Sinasikianga Fris watu wanasema soko ni chafu pia. So pia kwa industry inakuwaga hivyo, unaweza patana na msee mwenye si mpoa, unaelewa, ni poa pia ukielekea huko unajua na promoter mwenye anafaa kupeleka huko. So si tuna hope tu for the best na tunaambia pia wasema promoter wenye si wa real. Manze acheni, sisi wote ni wa Kenya. Juu mapromota wengi hukuwa ni wa Kenya tu. Hakuna haja hizo machuki ama kutesa wasanii, unaelewa? So na mambo inajua itakuwa tu poa. Si tukuwe na hiyo unity na itakuwa fit.
Kabisa. Uko na swali?
Kuna swali. Tunaona pale kuna pia ka DJ kina DJ Sony umewapavia way. Unajua wewe ndio DJ wa kwanza kwenda international gigs. How do you feel kuna DJ wengine pia wa Murima pia wanaweza kupata the same opportunities?
Ana feel poa na feel fiti sana actually. Sony M nakumbuka the last time hata nikitokaga hapa hiyo ni ucheza show zangu za huku Kenya. So ni noma sana ama ni na feel poa sana, nimemshikilia sana hata yeye mwenyewe mnaonaga akiekelea kwa mtandao and all that.
Yeah.
Ni one of the female DJ wenye nimekuwa nikishikilia sana kwa hii game ya Mugithi, na mimi naweza mwambia tu na dufiti na sasa karibu sana kwa hii side yetu. Sasa tuende tukienda international, unaelewa?
International.
So tuende tukiendanga.
Tukimalizia, final words kwa mafans wako wenye unaenda Dubai na place unaenda next.
So nawaambia asante sana, thank you for your support manze, na nawapenda sana. Wase wa UK pia tupatane date 23, ni 23, 23rd of May. So tupatane hapo juu ya Kuthigitha pia juu ya Wendo Festival na nitakuwa area code, so tupatane hapo.
Kuna swali ingine nimekumbuka hapa yani. Ya mwisho kabisa. Hiyo ya mwisho na promise.
Ya mwisho.
Ya haujakuwa ukitravel pale na ile bibi yako pale?
Bibi si tulikuwa naye last week na Adequate Safaris. Nyinyi hamtufuati?
Oh, last time. Tunafuata.
Ah, mtufuati basi.
Mbona tukuona hiyo?
Nyinyi hamna nyinyi.
Ni this time watu wamekuwa na maswali.
Adequate Safaris tulikuwa nao Mombasa. Sasa si naenda shughuli ya kikazi.
Oh, ya kikazi uendi naye.
Sasa ile sasa unajua nimeenda job.
Wendi naye.
Sasa tuenda tukule pesa yote huko.
But tumeona
Sasa tukikula pesa yote huko itarudi aje bana? Lakini sasa niko na plans pia za kuwapeleka nje kama niyo Dubai tunaenda. Tumeenda naye Dubai mara kadhaa. Last week, last 2 weeks tulikuwa naye Mombasa na Mtoi. At least pia tunapunga hewa kidogo. So nikimaliza majob zangu nitaangalia hii mwezi nimaliza hizo international shows niko nazo kama mbili, nijue penye nitawapeleka pia. Ama ulikuwa unatetea niwapeleke maji?
So okay. Mali amelipa huyo.
Amelipwa eh?
So swali ya mwisho kabisa kabisa before tukuachilie. So kama sasa unafanya international gigs mingi mingi sana, how is life yako iko aje kufanya kama DJ wa Kenya? Una feel aje ukiwa huko international? Is it different from Kenya ama the same same?
Ni different lakini sasa vibe ni bamba ni ati mkishaingia kwa show una feel ni kama uko Kenya. Juu wasee ni wengi, wa Kenya ni wengi, wana come through, wana support. Na mimi naweza taka tuendelee na hiyo. Yaani naweza waambia Wakenya tuko kila mahali. Mimi hakuna place sijaenda hivi nakosa kujuana na Mkenya. Kila place, kama ni Australia kwa airport, kila mahali. Saa hizi penye nitaenda, I'm sure Dubai kwa airport. Wale the high percentage wenye wanafanya kazi kwa security, wase wa attendants wa huko kwa airport wote ni wa Kenya. So mimi na feel poa kuna venye pia Wakenya wanajituma. Nakwambia Kenya Hakuna mahali Kenya iko represent, kila mahali, everywhere. Na ni vibe poa sana.
Sasa tunakuishia all the best.
Thank you so much.
Ukirudi.
Nashukuru sana.
Nice journey.
Tupatana, asante.